Mara ya kwanza kabisa hapa, tafadhali hakikisha una subscribe, comment, like, share kwa video ambazo utakuwa unaangalia hapa. Na ila kushare ni muhimu zaidi kwa sababu tuna ndugu, tuna marafiki, tuna watu wengi ambao tunajua huenda nyakati nyingine wanapitia mambo kadhaa katika maisha. Then kama wewe unao pia hakikisha unawatumia video hizi ili waweze kujifunza mambo mengi zaidi, kwa sababu huwezi ukajua. Sisi katika Uislamu watu kuna ni hadithi ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kwamba yule atakaye tangaza jambo jema, sikiliza, yule atakayetangaza jambo jema alafu wale watu wengine wakalifanya lile jambo jema, basi ikitokea mtu akalifanya kupitia tangazo la lile alilolisikia, basi huyu aliyotangaza hata kama ya kufanya atalipwa kupitia yule aliyefanya, bila yule aliyefanya kupunguziwa anacholipwa. Kwa maana hata ukitangaza kitu kibaya, kitu cha uovu, alafu watu wakauendea ule uovu, basi wale wote watakaofanya, hiyo network yote hiyo, utalipwa wewe kwa kila mtu bila wao kupunguziwa. Ni somo pia hapo kwamba kwa nini tusisambaze mambo mazuri? Sambaza vitu vizuri, kwa sababu wengine wakifanya wewe utalipwa pia. Kuna namna fulani wewe utakuwa vizuri. Mwenyezi Mungu ametuumba ili tushirikiane na anapenda tupendane na anapenda sana tuwasaidie watu wengine.